Nitoe wito kwa taasisi zote zinazohusika na hifadhi ya misitu. Tunaunga mkono sheria zinazoweka hifadhi ya misitu yetu, kwa maana ya kwamba inaangalia future au siku zijazo za nchi yetu ili taifa letu liendelee kuwa salama. Lakini wakumbuke kwamba ubinadamu ni kitu cha kwanza. Lazima wajali maisha ya watu wetu. Kutumia silaha nzito dhidi ya wananchi wasio na silaha sio busara, ni jambo la hovyo kidogo. Kwa hiyo naielekeza serikali kuhakikisha ubinadamu unatumika katika utekelezaji wa majukumu yake. Ndio maana hata sheria inasema lazima kutumia nguvu inayohitajika. Sio kila mahala unatumia nguvu. Kila mahali unatumia nguvu, hakuna sababu. Tumeelewana? Kwa hiyo haya ndio maelekezo rasmi kwa serikali, kutumia busara tunaposhughulikia kesi zinazohusu wananchi. Kiongozi mmoja wa dini akiwa mwalikwa kwenye huo mkutano amewaomba wananchi waanze kuandaa visu, mapanga na majembe kwa ajili ya uchaguzi ujao. Na anasema matumizi yake hayatakuwa matumizi mliyoyazoea. Hatua moja huanzisha nyingine, hatua moja huanzisha. Watu ambao wanatamani nchi yetu imwage damu wanaanza hivi hivi kidogo kidogo, wanaanza kidogo kidogo kutengeneza mazingira ya watu kuja kuuana na wao kuona ni jambo la kawaida. Na waomba Watanzania kupitia wananchi wa Vunjo, viongozi wa namna hii, mtu akishatamka mambo ya kuchochea mauaji mzomeeni pale pale, azome pale pale, ajue Watanzania hawataki mambo ya kuuana. Haiwezekani mtu una akili timamu unapanda kwenye mkutano unawaambia watu waanze maandalizi ya kuuana. Nimemsikiliza yule kiongozi, nimemsikiliza. Halafu nikasikiliza waliokaa kwenye meza kubwa wanaongoza kumpigia makofi. Sasa kumbe ndio sera ya chama chao. Huko ndiko wanakotaka kutupeleka. Miaka 20, zaidi ya miaka 20 toka tumeingia katika mfumo wa vyama vingi, bado vyama vya upinzani havitaki kukomaa.